Mimi nakumbuka nili drop out chuo kwa sababu ya masuala ya ada, changamoto za ada mwaka 2020. Nikakaa nyumbani miaka 3 na kurudi 2023. Kwa hiyo kwa mantikio unaweza ukaona ni kwa namna gani inawezekana jana ikawa haiwezekani, leo yetu ikawa ni ngumu, lakini kesho yetu ikawa ni nyepesi. So kurudisha fadhila kuna maana nyingi, na ndio maana tunasema ni tukio kubwa. Kuna maana ya kujifunza ya kwanza, kwa sababu tunaamini sisi pia kuna line labda na experience ya maisha hatujaipata, tunaweza tukaipata kutoka kwa wenzetu ambao kuna mazingira wanayapitia, lakini pia kuwafariji na kuwapa hopes ya kwamba kila kitu kinawezekana. Inawezekana wakati wa Mungu kwa wakati sahihi zaidi.
Yes, hello Mtanzania, hello generations. Kama kawaida ni Student Connect, lakini pia uni na ushirika wa watu wengine. Na leo bana, imempendeza Mungu, tuko katika chuo cha biashara Dar es Salaam Tanzania CBE, na hapa tunaye Mheshimiwa Rais wa awamu 2024 2025, na ningependa yeye mwenyewe aweze kujitambulisha kwa majina yake. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Matthew Emmanuel Mtimba, ni rais wa serikali ya wanafunzi CBE mwaka 2024 2025.
Ndio. Ndio. Wow.
Karibuni sana.
Wow, hongera sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante, tunatamani kidogo tu tungepata hints za historia ya maisha yako kwa mbali tu, mtu agusie ajue umetoka wapi, umeenda wapi kidogo. Unajua katika safari hizi za maisha huwaga kuna watu wengine zinatumotivate. Kwa kidogo tungepata hints ya maisha yako, historia ya maisha yako ikoje, alafu then tuendelee na vitu vingine.
Okay. Okay. Of course mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam hapa hapa. Na shule ya msingi nimesoma Kijichi Primary School, iko Mbagala. Nilisoma Mbagala Sekondari pia kwa kidato cha kwanza na cha pili, na elimu yangu ya sekondari nimemalizia mkoa wa Iringa kwa kidato cha tatu na cha nne, na so far nilifanikiwa kujiunga na elimu yangu ya kidato cha tano na sita shule ya Jitegemee ipo hapa Dar es Salaam, na kuja kupata elimu yangu ya chuo cha elimu ya biashara CBE. Yeah.
Asante sana. Nafikiri hiyo ni hints kubwa sana ambayo pengine nao unatamani kesho kesho kutwa uwe rais wa CBE na chuo chengine chochote. Umeona historia ya Mheshimiwa Rais ambavyo imekaa. Mheshimiwa, tunatamani tujue hivi ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupata urais wako na ilikuwa ni rahisi kiasi gani pia?
Yeah, of course siwezi kusema ni kuna urahisi na siwezi kusema kuna ugumu. Ninachoamini, naamini kwenye progress. Yeah. Ni vitu vingi ambavyo tunaona tunavikamilisha ni kutokana na jinsi ambavyo tunavipanga, lakini tukiacha kupanga sisi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Yeah. So tunaanza na Mungu, lakini tunaamini zaidi kwenye mipango na strategy. Ndio maana siwezi kusema kuna ugumu au urahisi. Ninachokiamini ni kwamba kutokana na vile ambavyo tulivipanga na kuvinenea na kuviona kama maono yetu, tuliviishi, na ndio maana tukafanikiwa kuwepo hapa, na sio kwa uwezo wangu mwenyewe. Yeah.
Oh, thanks. Na Mheshimiwa Rais anakiri kwamba behind all of the thing kwamba alikuwepo Mungu nyuma ambaye kimsingi amehusika na yeye amemfanya kuwa hapa. Na Mheshimiwa, chuo ni kikubwa na kwa mbali sisi kama wanavyuo wenzako na jamii kwa ujumla ikaweza kupata kusikia kuhusiana na tukio ambalo of course linakuja mbele, na wewe kama ndo kiongozi namba moja hapa, mwanafunzi namba moja hapa chuoni, unaweza ukatupa uwazi na kutuelezea tukio ambalo tunaliendelea ambalo ni tukio la kusambaza upendo na lenye neema zaidi.
Yeah. Of course mwaka huu tuna charity kama walivyosema, na tunaamini tukio letu kubwa kwa sababu tunarudisha kwa jamii, na tuna utaratibu wa kufanya charity kila mwaka kama taasisi ya kutoa elimu na taasisi ambayo inadili na vijana, kwenda kurudisha fadhila kwa vijana wenzetu ambao tunaamini labda walitamani kupata nafasi ya kuwepo kama hapa sisi tulipo, lakini wameshindwa kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao. So kurudisha fadhila kuna maana nyingi, na ndio maana tunasema ni tukio kubwa. Kuna maana ya kujifunza ya kwanza, kwa sababu tunaamini sisi pia kuna line labda na experience ya maisha hatujaipata, tunaweza tukaipata kutoka kwa wenzetu ambao kuna mazingira wanayapitia, lakini pia kuwafariji na kuwapa hopes ya kwamba kila kitu kinawezekana. Inawezekana wakati wa Mungu kwa wakati sahihi zaidi. Mimi nakumbuka nili drop out chuo kwa sababu ya masuala ya ada, changamoto za ada mwaka 2020. Nikakaa nyumbani miaka 3 na kurudi 2023.
Kwa hiyo kwa mantikio unaweza ukaona ni kwa namna gani inawezekana jana ikawa haiwezekani, leo yetu ikawa ni ngumu, lakini kesho yetu ikawa ni nyepesi. Kwa hiyo kwa kushare yale ambayo sisi tunayapitia na wao kushare yale ambayo wao wanayapitia, kubadilishana exposure, na ikawa ni kitu cha muhimu zaidi kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye tukio letu la CBE Charity. Na tunawa invite wadau, watu watakaoona kuna haja na umuhimu wa kushiriki kwenye jambo hili. Tunapokea michango ya aina yoyote ile, sio lazima iwe fedha. Tumebase zaidi kwenye kupokea vitu kama vyakula, kupokea vitu kama mahitaji mengine, nguo, viatu, una madaftari, kwa sababu tunaenda kwenye kituo kina watoto wanaanzia mwezi mmoja. Na by then charity yetu mwaka huu tunafanyia Morogoro. Tunafanyia Morogoro, tunafanyia kwenye kituo kinaitwa Mgolole Orphanage Center. Na mwanafunzi wa chuo kama atapendezwa, tuna utaratibu ambao tumeuweka na utaratibu huo walishapatiwa, lakini kwa watu wa nje pia tumewaruhusu kushiriki, wanaotamani kushiriki, utaratibu pia tutawapatia na upo.
Bana, nasikia Mheshimiwa Rais safari hii
An experience. Tumeita SGR experience kwa sababu tunaamini kwa kutumia SGR kwanza tunaenda kuitangaza SGR, kutangaza kazi ya mama, kwa sababu tukiongelea SGR ni kazi ya mama. Of course tuna sisi kama vijana we are proud kuona serikali yetu inafanya zaidi na sisi kuwa mabalozi wa kuitangaza vitu ambavyo serikali yetu inafanya, lakini sio kuwa tu mabalozi. Tunaita SGR experience kwa sababu tunaamini kwa miaka ya nyuma charity za CBE hawakuweza kutumia usafiri wa treni. Sisi tunatumia usafiri wa treni kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ili kuweza kupata exposure zaidi, kuweza kujifunza kwenye SGR, lakini kwenda kujifunza kwenye charity pia. Yeah.
Bana Mtanzania, kama ulivyosikia, hayo ni maneno ya rais, ambapo yeye ndo anasomeka kama mwanafunzi namba 1 wa chuo cha biashara CBE, then wanafunzi wengine wanafuata. So kama mheshimiwa amesha prove kwamba kutakuwa na SGR, lakini tutaenda kujifunza sana, tutashare upendo na wale ambao wenzetu pengine walishindwa kwa namna moja ama nyingine. Wewe ni nani ushindwe kuja? Na Mheshimiwa Rais, tuna kundi la wanavyuo wengi ambao ninatazama TV yetu na channel yetu kwa ujumla. So karibu sana uwakaribishe, lakini pia uwamotivate kuhusiana na Charity Tour ambayo inaenda kufanyika CBE this time around.
Asante sana. Ninachowaambia wanafunzi wenzetu na wale ambao sio wanafunzi, wadau, washiriki ambao wataona umuhimu wa hili jambo la charity ni kwamba kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Tunachoamini ni kwamba kidogo ambacho wewe unaweza ukaona leo akifai, kuna mwingine kinamfaa. Unavyosema wewe cha nini, kuna mwingine anasema nitakipata lini. So tunachotamani ni kwamba watu wakaone ukubwa wa hili jambo, waone ukubwa wa kusupport hili jambo, waone umuhimu wa kusupport hili jambo. Na kwa maneno machache sana ya mwisho niseme tu hivi, kwa yote atakayeona umuhimu na atakayefanya, tunamwahidi tu Mungu atambariki pale ambapo amepungukiwa. Yeah.
Thanks. In God we trust. Tumefanya mengi na huyo alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 2024 2025, na ameahidi vitu vingi, katoa hospitality ya kutosha mpaka wewe ambaye sio mwanachuo wa CBE unakaribishwa tukapande SGR twende tuka visit kule Morogoro kwa ajili ya kuwasupport wale watoto ambao pengine hawana uwezo na wamekosa mahitaji fulani. Mimi ni wako MC Kevo, the number one master of ceremony. Till next time here CBE, tukutane Morogoro.